Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole ameweza kumjibu Zuchu baada ya Zuchu bwana kuwa ameandika barua ya wazi kwenda kwa Wasafi Media, lakini pia ndugu jamaa na marafiki na familia ya Diamond Platnumz ambao wanakuwa wanabwabwaja sana kuhusiana na Zuchu kuolewa na Diamond Platnumz. Na Zuchu akasema awamu hii atapeleka mtu mahakamani. Kwa hivyo watu wengi sana wakasema hiyo barua ni kama inaenda kwa Juma Lokole kwa sababu Juma Lokole ndo aliyefanya Zuchu akaandika hiyo barua baada ya Juma Lokole bwana kuwa amemhoji Ricardo Momo siku ya juzi kwenye kipindi cha Mashamshamu kuhusiana na Diamond Platnumz kumuoa Zuchu. So Zuchu akawa amechukia kuonekana kwamba muda wote topic ni yeye. Sasa Juma Lokole bwana leo kwenye kipindi cha Mashamshamu ameweza kumjibu Zuchu baada ya Zuchu kuwa ameandika hiyo barua yake kwamba hahitaji na wala si lazima Diamond Platnumz amuoe. Kama wanaona Diamond Platnumz kuna wanawake ambao anapaswa kuwa nao, basi wamwambie aende huko, waone kama Zuchu atamfata Diamond Platnumz na mabomu na bastora. Sasa Juma Lokole kamjibu hivi Zuchu.
Nyumba sugu na vitu vingi anataka.
Ehe.
Bado tupo katika kampeni ya kumpigia kumwambia bosi wetu, na hivi karibuni tushatuma management itengeneze ma t-shirt kwa ajili ya kampeni ya Zuchu, Diamond muoe Zuchu, kama vile tulivyoagizwa, kwa sababu alipita na sio miezi mingi, ni
Mm. Mm. Tulishajiandaa. Mm. Mm.
Siku chache tu zilizopita eh.
juzi tu hapa, ilikuwa Boxing Day kama sijasahau mwaka jana, na aliomba sisi tumfanyie kampeni juu ya Diamond kupata kumuoa yeye.
Mm.
Ni jambo la heri, yani mtu anapoitaka heri basi lazima tuombe dua ili mambo yafanye nini?
Mm. Mm. Mambo ya tiki.
Zina si nzuri. Yani Zuchu anaitaka heri.
Lakini pia Juma, kitu kingine, ndoa ni baina ya maongezi ya watu wawili. Kwa hiyo mi nafikiri wao wenyewe watakaa watazungumza, eh.
Watakao watazungumza. Sisi tunanukuu kwa kile ambacho jana yeye amekiandika kama kwa taasisi.
Watazungumza, eh. Mm.
Nashindwa kuongea sana, labda angesema Mashamsham ama kipindi cha Mashamsham, kwa sababu ni segment yangu, basi na mimi ningejua kuongelea Mashamsham.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu kaisema taasisi, basi nitaachia uongozi wao watajua jinsi ya kujibu hili.
Taasisi, eh. Mm. Ya kujibu kabisa.
Bado niwakumbushe Uncle Mambile super producer pia hakuishia hapo.
Mm. Mm.
Ameweka sauti siku ya hina.
Mm.
Mlobahatika kufika pale nyumbani kwake Mbezi Beach Zuchu siku ya hina.
Siku ya ina pale. Mm.
Kulikuwa kuna vitu vingi vinaendelea.
Mm.
Miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea vilivutia watu wengi pale wakati Zuchu anaingia ameshika kama chotezi
Mm.
Mm.
inafuka moshi.
We Maria jishikilie wewe.
Inafuka moshi.
Mm.
Mm.
Tutadili naye baadaye.
Mm.
Anafuka moshi alafu akampigia video call bwana Diamond Platnumz, akaongea kwa video call. Hebu tusikie. Kwa yani tunaenda ngazi bin ngazi, taratibu tutafika tu tunapotaka.
Mm. Mm.
Sasa hapo ni kwamba Juma Lokole kitu ambacho amekisema ni kwamba Zuchu mwenyewe ndo anakuwa anataka kampeni zipigwe, alafu wakimpigia kampeni anachukia. Ameweka mara ya kwanza interview ya Ricardo Momo siku ya juzi baada ya Juma Lokole kuwa amemuuliza kuhusiana na issue ya Diamond kumuoa Zuchu, na Ricardo Momo akasema kila kitu hupangwa na Mungu. Kama Mungu akiamua, kama Mungu ameshapanga kwamba Zuchu ataolewa na Diamond Platnumz basi ataolewa. Kama Mungu hajapanga basi Zuchu hataolewa. Lakini pia Juma Lokole akasoma ujumbe sasa ambao Zuchu jana aliweza kuandika ambao nimetoka kukuletea pia. Lakini pia akakumbushia interview ambayo Zuchu alifanya pale Mashamsham na akasema Diamond ni wa kulazimishwa kwa sababu amekaa kwenye uchumba wamekaa kwenye uchumba miaka 4, uchumba sasa hivi umeshakuwa sugu. Kwa akawaomba kina, by the way Juma Lokole hakuwepo, kwa alikuwepo Idi pamoja na nani Hadija Mzee. Akawaambia kwamba watengeneze matisheti ya kwamba Diamond muoe Zuchu.
Diamond muoe Zuchu. Sasa Juma Lokole amenukuu na hiyo akasema tisheti kuanzia Jumatatu zitaanza kuvaliwa, yani tayari zimeshaandaliwa kwa kuanzia Jumatatu zitaanza kuvaliwa kama ambavyo Zuchu aliagiza kwamba bwana tisheti zitengenezwe za kampeni ya Diamond Platnumz kumuoa Zuchu. Sasa Juma Lokole anasema ni kama amesahau, lakini pia Juma Lokole hakuishia hapo, akaweka wazee wa minyama wakidai kwamba bwana wajomba, tunataka mahali, tumechoka na nini, na Zuchu akafurahi kweli kweli hiyo issue. Juma Lokole pia akaiweka na hiyo, lakini pia akagusia kwamba siku ya hina, usiku wa hina, Zuchu alimpigia simu Diamond Platnumz na ni katika kuonesha kwamba anaitaka ndoa kwa udi na uvumba, lakini Juma Lokole anashangaa kuona eti Zuchu amechukia siku ya jana, kisa juzi Juma Lokole alimhoji Ricardo Momo. Mambo ni mazito kweli kweli. Yakasa kwamba Zuchu atoe nyimbo mpya aiite Juma Nature. Kwamba Zuchu atoe nyimbo mpya aiite Juma Nitue. Huyu akaja akasema wewe mshenzi kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba mmezidi nia yenu, mumuangushe kimziki, mbona albamu yake hamuiongelei? Acheni unafiki wa kumsema kila siku. Yakasema kwamba albamu ilipostiwa mara ngapi? Anasema kwamba kwani lebo yake inafanya kazi gani? Huyu akasema pia kwamba umeambiwa hapo wapo kwa sababu ya umbea na bosi wao anawalipa kwa sababu ya umbea. Sasa mnataka Lokole afanye kazi ambayo sio yake ya album. Huyu akaja akasema pia kwamba we know you Diamond Platnumz, this is the time to say something about Zuchu. Anasema kwamba you use a fake page. Huyu akaja akasema pia kwamba mahakama inatisha kumbe. Kwa sababu kwamba ngoja, mbona hawajaongea vibaya, Zuchu amekurupuka.